Mpira mkubwa ambao tumeuona hii leo. Kwa ufupi ni kwamba tumecheza mechi ya ufunguzi wa World Cup. Mechi mpira mkubwa, kila mmoja ameenjoy, hata Ruvu Shooting wameenjoy namna ambavyo tumewapigia mpira mkubwa. Nitazama mechi ya Ruvu Shooting na Azam pale Azam Complex. Baada ya mechi Mwalimu Mkwasa nilimwona analalamika sana ya kwamba hakutendewa haki na maamuzi ya mchezo, lakini naamini hii leo atakuwa anatabasamu kwa sababu amepigiwa mpira mkubwa, amepigiwa, amepata, yaani tumemfunga, lakini tumemfundisha na yeye mwenyewe ameenjoy, kwa sababu football ikiwa nzuri, hata ukiwa mpinzani unaenjoy. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, hii leo tumecheza mpira wetu Simba Sports. Hii ndio Simba yetu.
Haija work out, ndo baadaye tukabadilisha tukacheza wanne nyuma kidogo, tukafunga goli moja kipindi cha pili. Naona ni baadhi ya makosa ambayo tumeyafanya, nadhani mwalimu kayaona, ataenda kuyafanyia marekebisho.
Lakini mabao mengi.
Ndo mpira, ukiingia kwenye mfumo wa mtu anakufunga, ndo mpira. Makosa tumefanya, ameyatumia, tumefungwa hizo goli nne.
Na wazungumzaji wapinzani wenu Simba kwa mechi hii ya leo?
Walikuwa vizuri kwa upande wao, kwa nafasi wametengeneza na wamezitumia. Sisi tulikuwa kidogo hatukuwa vizuri, tumefanya makosa mengi, ndio maana imetokea kama hivyo. Nafasi tumewaachia, wamepata, wametufunga.
Yote kwa yote, unaizungumziaje ligi kuu kwa msimu huu?
Ligi kuu kwa sasa hivi ni ngumu kwa kweli. Tunajitahidi kila siku kurekebisha makosa na kuweza kufanya vizuri katika mechi ambazo kila zinazokuja, ili kutoka huku chini tulipo tusogee juu.
Nitadanganya, lakini kwa nje kama nikimwangalia hivi Toni Kroos kama anaingia hivi Casemiro, yani mchezaji ambaye kwa kweli ana ulimbuko. Kevin De Bruyne, yani unamchanganya changanya Phil Foden unamuingiza ndani yake. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri, na mimi kama mwana Simba na yani na shauku sana kuendelea kumuona Chama akiendelea kucheza kwenye timu yetu. Kwa hiyo alikuwa akafungiwa, karudi na watu wameona kwamba ana umuhimu kiasi gani Chama. Kwa hiyo mimi kama mimi nashukuru sana, tumeshinda, tunaenda Mbeya, tunaenda kufight, turudi na pointi tatu kama kawaida. Ilipo Simba tupo.
Ubingwa upo?
Ubingwa upo, lakini kwa sababu ligi ni ngumu sana, hatuwezi kukataa juu ya hilo. Kama unavyoona watu wanacheza mpira, watu wanashinda, wanaoshinda, wana draw, lakini naamini Simba kama tukiongeza kidogo tu upambanaji zaidi hapa tulipo, ubingwa bado upo wazi. Yaani Azamu unamuona yupo kwenye mbio, Simba yupo kwenye mbio, na wale wengine wale ambao ni Tabu na Trakta pia wapo kwenye mbio.
Jina mjomba.
Wale Tabu na Trakta tunawajua. Oh, nao wapo kwenye mbio. Tuendelee kupambana, naamini Alobola atachukua ubingwa, naamini kabisa.
Shukrani.
Wa Chama na mechi ambazo hajacheza, umeona jinsi Simba ilivyokuwa inavyocheza, ushindi wa moja moja ulikuwa ndio unaonekana pale. Ombi letu kwa viongozi tucheze na lakini dirisha dogo linavyofunguliwa tayari tuwe na mpango wa kuleta watu wengine kama Chama, sio Chama akiwa majeruhi tayari sisi timu inalala, kwa sababu kama leo tunaona ushindi kama ule pale, lakini ni Chama ujio wake. Kuna mtu mwingine ule muona ameingia pale, yule ni Chama. Je, jiulize kwamba leo na kesho akiwa yule Chama hayupo tena uwanjani, kuna mtu mwingine akusababisha Simba ipate matokeo kama yale pale? Kwa hiyo tunaomba viongozi wetu, sisi nafasi yetu ni kama mashabiki kuyafikisha kwao. Wameona mpira uliochezwa leo, hata wao najua wanafurahi, wafanye hivyo kutuletea watu wengine kama wakina Chama. Ligi bado bado sana hii, ni mapema mno kusema Simba anachukua wakati bado ligi iko mikononi kwa kila mtu.